Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni Alhamisi, juma la 18, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza latoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 13, na somo la Injili latoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi ya 23. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alienda pande ya Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, leo Mama Kanisa kupitia somo la Injili anatutafakarisha jumbe nyingi, lakini ningependa tuongozwe na ujumbe unaosema Kristo kwetu ni nani? Kwa hakika swali hili sio jepesi kulijibu kama tunavyozani. Sisi sote tukiwa kama binadamu tunahitaji neema ya Mungu ili tuweze kuwa na majibu ya swali hili. Katika somo tumemsikia Mtume Petro akijibu swali hili kwa niaba ya wenzake, lakini hakuongozwa na matashi yake binafsi bali kwa uwezo wa Mungu. Ndiyo maana Kristo akamwambia, heri yako wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Ni katika mji mzuri tena uliopangiliwa kwa uzuri wa kila namna. Mji huu unajulikana kwa jina la Kaisaria Filipi, ambao upo maili 25 kaskazini mwa Betsaida, chini ya mteremko wa mlima Hermoni. Mji huu ni ngome ya Filipi na ndani yake kuna tamaduni za miungu ya Kigiriki. Hivyo basi ilikuwa ni ngumu kuwepo kwa dini ya Kiyahudi ndani yake kutokana na miungu ya kipagani kuwa mingi. Filipi alipokuwa kiongozi mkuu wa mji huo, aliweza kujenga vizuri na baadaye akaupa jina la Kaisaria Tiberius, na jina lake mwenyewe ndio maana ukawa unaitwa Kaisaria Filipi. Ndipo wakati Yesu akiwa anapita na wanafunzi wake katika mji huu, akawauliza swali, Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Tuangazie sasa majibu mawili yaliyotolewa na mitume wake. Mosi, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, Eliya au Yeremia. Wanafunzi wa Yesu walitoa majibu kama ya watu wengine wanavyofikiri kwa kumlinganisha Kristo na manabii wakubwa kama Yeremia, Eliya na Yohane Mbatizaji. Walikuwa wakiwasilisha namna watu wanamfikiria Yesu kuwa ni nani. Watu wanamfananisha Kristo na manabii hawa kwa sababu waliamini tangu zamani kuwa Mungu atawainua manabii kutoka katika ndugu zao. Rejelea Kumbukumbu la Torati sura 18 aya 18. Uvumi wa namna hiyo ulikuwa miongoni mwa watu kwa sababu waliamini maisha ya manabii hawa yalikuwa ni ya umilele na Kristo ndio amekuja tena kwa njia yao. Hata Herode alizani ya kuwa Yohane Mbatizaji aliyemkata kichwa amerudi tena. Kutokana na majibu hayo bado hawakuweza kutoa jibu sahihi Kristo ni nani. Pili, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Majibu haya yalitoka katika kinywa cha Mtume Petro yakifuata baada ya Kristo kuwauliza wanafunzi wake, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Pengine baada ya kusikia uvumi wa namna mbalimbali kutoka kwa watu, Kristo alitaka kujua, je, wanafunzi wake nao wanamtambua kama nani? Mtume Petro bila ya kupoteza wakati akatoa jibu ambalo ni la kushangaza kwa watu kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Neno Kristo ni la Kigiriki na neno Masia ni la Kiebrania, ambayo yote yanamaanisha mpakwa mafuta wa Bwana. Hivyo basi, kitendo cha Mtume Petro kutamka kuwa yeye ndiye Kristo kilimaanisha kuwa yeye ndiye mfalme tuliyeahidiwa. Rejelea Zaburi sura ya 2 aya ya 2. Hakika kwa maneno hayo ya Mtume Petro yanakuwa kiini cha ujumbe wa Injili. Lakini Petro pamoja na wanafunzi wengine bado hawakujua mfalme wanayemzungumzia sio wa kupambana na vita kati yao dhidi ya Warumi au sio mfalme wa kisiasa, bali Kristo amekuja kupambana na vita dhidi ya dhambi na mauti. Ndugu zangu, tutafakari majibu ya Yesu kwa mitume wake pamoja na Petro kwa upekee wake. Mosi, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na nyama havikukufunulia hili. Maneno haya kwa Kristo ni baraka kwa Mtume Petro. Kila mwanafunzi wake Yesu angeweza kutoa jibu la swali hilo, lakini majibu ya Mtume Petro yameonyesha undani wa ungamo la imani kwa Kristo. Kutokana na imani thabiti ya Mtume Petro, ndio maana Kristo akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na nyama havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hapa kuna fundisho kubwa la kujifunza kwamba sio kwa nguvu za mwili na nyama zilimfanya Mtume Petro kusema maneno hayo, bali ni kwa uwezo wa Mungu ndio umemwezesha kusema hayo yote. Kumbe ni mwaliko kwetu sote kwamba tunahitaji neema ya Mungu ifanye kazi ndani yetu ili tuweze kutambua na kufanya yale atakayo Kristo tu. Pili, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hapa Kristo anampa utume wa kufanya Mtume Petro. Neno mwamba lililotumika lina maana nne. Ya kwanza ikiwa na maana ya Kristo mwenyewe aliyetukomboa kwa kifo chake msalabani. Pili ni Mtume Petro akiwa kama kiongozi mkuu wa kanisa au askofu wa kwanza wa kanisa. Tatu, inamaanisha ungamo la imani na Mtume Petro. Nne, inamaanisha Petro kama kiongozi wa mitume na msemaji wao.
Pia kanisa ambalo Kristo anaahidi kulijenga linamaanisha watu wote walioitwa na Mungu. Katika barua ya Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya ya 4 hadi ya 4, Mtume Petro anawakumbusha Wakristo kuwa wamejengwa katika misingi ya mitume na Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Hivyo wapendwa ndugu zangu katika Kristo, baada ya kusikia ufafanuzi wa Injili ya siku ya leo, bado tuna maswali tunatakiwa kujiuliza. Je, Kristo kwetu ni nani? Je, tunamuona Kristo kama mkombozi wa maisha yetu? Je, tunamuona Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai? Je, tunatambua Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu? Katika changamoto za maisha, tunaiona nafasi ya nguvu ya Kristo ikitenda kazi? Pengine katika shida na mahangaiko yetu, nafasi ya Kristo ipo wapi? Au katika mafanikio ipo wapi nafasi ya Kristo? Bila shaka kila mtu atakuwa na majibu yake kwa jinsi atakavyojichunguza mwenyewe moyoni. Leo tunaalikwa tufungue mioyo yetu ili Kristo aingie na kutenda kadiri ya mpango wa Mungu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Damian Domitian wa shirika la misionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!